Kipindi chengine wakati wa teenagers, tusimame sote tufundishe ibada. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yesu, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako Mungu wangu. Tazama imefika na wakati mwingine Masia. Imefika ni ibada ya teenagers Mungu wangu. Tunaikabidhi mbele zako Masia. Baba, naomba ukaweze kutuongoza Mungu wangu. Uwepo wako ukaweze kuwa katikati yetu Masia. Kila neno utakalo neno mahali hapa Mungu wangu, Baba, ukaweze kuwa pamoja nasi Jehova. Ukaongoze kila yeyote atakayesimama katika madhabahu yako Mungu wangu. Tutakapoona mwisho mwema Masia, sifa zote na utukufu ni kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Kila mmoja aende mbele za Bwana. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yesu, tunakushukuru kwa kipindi kilichopita Mungu wangu. Tazama vipindi vingine vyote tunavikabidhi mbele zako Masia. Tunaomba Baba uwepo wako kazidi kuwa pamoja nasi Mungu wangu. Ibada ya siku ya leo kaweze kutuongoza mwenyewe Masia. Kila kitu kitakachofanyika mbele zako Baba, ukaweze kuwa pamoja nasi Mungu wangu. Tunaomba ukaweze kutuongoza Masia. Tuongoze mwenyewe Mungu wangu. Pale tutakapoanza hadi pale tutakapomaliza Jehova. Sifa zote na utukufu ni Wako Mungu wangu, uinuliwe na upewe sifa, maana unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Pige shangwe na vigelegele tumkaribishe mnaji wa siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Hakika sitasema mimi ni mmoja wapo, kwa maana hii ni ukweli. Nimekuwa muda mrefu sana sinasimama mbele yenu katika madhabahu haya, lakini Mungu amenilinda, akanihifadhi, akaniweza kunifikisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kupanda katika madhabahu si ati mimi nimesema nitaamka leo na nitaenda hapo Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu amepanga akasema, hata kama leo ni siku ya harambee, mwanangu nataka upatikane katika hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kama mshirika, Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema sitaki uende ukafanye kazi, sitaki uende ubaki ukiboeka kwa nyumba peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukaweza kufika katika hekalu lake, ukaweza kusikia hata ibada ya Sunday school, ibada ya teenagers, ibada ya vijana na hata huko mbele mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nalo neno letu la leo tutatoka kitabu cha Zaburi 31 kuanzia mstari wa 23. Tuamini na tuombe kwa ajili ya neno. Asante Mtakatifu wa takatifu, ketie kwenye kiti cha enzi. Tazama Mungu wangu, nimesimama madhabahuni pako Mungu wangu, kama mhubiri wa siku ya leo, wacha ukapate kunitakasa hata viungo vyangu vyote, wacha ukatakase hata kinywa changu kwa yale yote nitakayoyanena, ukatawale hata fikra zangu na maneno yatakayotoka Mungu wangu, ukaweze kutoka kwa uongozo wa Roho Mtakatifu. Hata wote watakaosikia hili neno, wacha ikapate kuwasaidia katika maisha yao, isipate kuingia katika sikio moja na kutoka katika kingine. Mungu wangu, kwa yale yote sijaombea, wacha Roho wako Mtakatifu akazidi kuingilia kati. Katika jina lako takatifu na kamilifu nimeomba na hata kuamini.
Tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kitabu ni cha Zaburi mlango 31 kuanzia mstari wa 23 inasema, mpendeni Bwana ninyi nyote mlio wateua wake.
Bwana Yesu asifiwe. Andiko la leo linasema mpendeni Bwana ninyi nyote mlio wateua wake. Bwana Yesu asifiwe. Hajasema atisema unamjua. Bwana Yesu asifiwe. Amekwambia umpende yeye. Bwana Yesu asifiwe. Utampendaje kama huwezi mtambulisha yeye kama kiongozi wako? Bwana Yesu asifiwe. Utampendaje kama huwezi kiri ya kwamba mimi kila siku ninaenda Jerusalem, siendi kusalimia jirani yangu, bali nimeenda kulisikiliza lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi nyote mlio wateua wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe amekuwezesha kutoka mahali ulikotoka ukafika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amekuchagua wewe kati ya wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia baba amesema wengine wana apologies. Wamesema sitaweza kufika kwa ajili ya sababu moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana sababu kwa ajili ya hao. Lakini pia wewe, Mungu amesema wewe utafika katika hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Kunalo lengo na sababu, amekuita wewe mteua wake, naye anataka umpende. Bwana Yesu asifiwe. Hajakuitisha pesa, maana hizo zote ni zake. Hajakuitisha mali, maana yote ni yake. Ameitisha upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Anataka umpende jinsi vile yeye alikupenda kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo tutashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi mama alivyo na upendo kwa mtoto wake, sisi tuwe na upendo kwa baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajua mahitaji yetu yote, lakini amekuita kama mteua. Bwana Yesu asifiwe. Hajasema wewe tu ni mtoto wa nani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtoto wa Mungu na amesema umpende. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Mpendeni Bwana ninyi nyote mlio wateua wake. Bwana huwahifadhi waaminifu, humlipa atendaye kiburi malipo tele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana huwalinda na huwahifadhi waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwaminifu katika kazi yako, katika mambo yote unayoyatenda, Bwana Yesu asifiwe, Mungu hawezi kukusahau. Bwana Yesu asifiwe. Kama teenager ukiachwa na ile pesa ya mboga, ukitumwa dukani ununue tomato ya 20 upate mbili ni 15. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwaminifu utarudisha hilo dala, useme mama, hii imebaki. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu atakuhifadhi, hawezi kukusahau. Lakini mwenye kiburi, Mungu anayo malipo kwako pia. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi jionyesha ukajiinua wewe mwenyewe ukasema ni kwa nguvu zangu nimeamka, Ni kwa nguvu zangu nimevaa nikafika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kiburi, ukijiinua wewe mwenyewe, Mungu anayo malipo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuwa unamgharimu Mungu. Yaani kila siku anakumbuka huyu mwanangu anahitaji uhai, mwanangu anahitaji kula, mwanangu anahitaji hii na hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuwa na kiburi kwake, hiyo itampendeza kweli? Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Iweni hodari, mpige moyo konde, ninyi nyote mnaomngoja Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Umeambiwa uwe mhodari na upige moyo konde katika mambo yote utakayopitia katika haya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Upige moyo konde kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe unaangalia shida, usiwe unaangalia matatizo, unaangalia kando mwenzangu ako sawa, kando mwenzangu ako sawa, lakini mimi ndo napitia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki uweze kuangalia wengine na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Alikuita mteua kwa sababu. Bwana Yesu asifiwe. Anayo mipango juu ya maisha yako na amesema upige moyo konde, usiangalie kando, angalia njia ni mbele. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya wokovu haina twists and turns. Ati ukifika hapa piga kona, pitia vile, piga kona, pitia vile. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya wokovu ni safari mpaka juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nayo hatufai kuwa tunatazama wengine, tunatazama pesa, tunatazama nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Endelea. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo lilikuwa hilo, wacha mpate kubarikiwa.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Natumai nyote mmelisikia. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu, tusimame sote kwa ajili ya kuombea sadaka. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako Masia. Tazama imefika na wakati mwingine wa matoleo Masia. Tunakabidhi sadaka zetu mbele zako Jehova. Yoyote aliyebeba dhabihu zake mkononi mwako Mungu wangu, Baba naomba ukaweze kuzikubali Jehova. Haijalishi ni kiwango gani Mungu wangu. Yesu naomba ukaweze kukikubali Masia. Hata kwa wale hawana siku hii ya leo Jehova, usiwaache maana Baba hawajapenda Mungu wangu, bali wakati mwingine ukaweze kuwabariki, ukaweze kutolea Mungu wangu, maana vyote viko kwako Jehova. Uinuliwe na upewe sifa maana unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nitakuamini. Tolea Bwana, kutolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi. Tolea Bwana, kutolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi. Tolea Bwana, Tena baada ya teenagers imeisha hapo, tupige makofi tumkaribishe programu ya vijana.